Zaidi ya maboma 59,000 yameathiriwa na mvua kubwa na mafuriko katika sehemu mbalimbali nchini.
Mtazamaji, kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, takriban watu 29 wameripotiwa kuaga dunia huku mamia ya familia zikiachwa bila makao.
Na mtazamaji, haya yanajiri wakati ambapo mwili wa mzee wa miaka 70 aliyesombwa na mafuriko katika kaunti ya Kitui ukiendelea kutafutwa.
Mwanahabari wetu Rose Wangoi ana maelezo kuhusu taarifa hii.
Mvua kubwa imesababisha uharibifu mkubwa katika maeneo mengi nchini. Katika kaunti ya Kitui, maiti ya mzee wa miaka 70 aliyezama katika mto Ithekethe bado haujapatikana. Mwanaume huyo anadaiwa kuteleza na kutumbukia majini alipojaribu kuvuka mto huo uliokuwa umevunja kingo zake kutokana na mvua kubwa. Shughuli ya kutafuta mwili wake imekuwa ikiendelea kwa siku 4 zilizopita kwa usaidizi wa serikali ya kaunti ya Kitui.
Wamekuwa kwa huu mto, wametembea mpaka karibu na huko chini kabisa, wakiendelea kutafuta mwili na bado hawajachoka, na wamenihakikishia hawatachoka.
Na makumi ya familia zimekosa makao katika kaunti ya Garissa kufuatia mvua kubwa iliyonyesha eneo hilo. Waathiriwa wanaishi katika kambi za wakimbizi. Familia hizo zimesalia bila makao huku waathiriwa wakiwa bila mahitaji msingi kama chakula na maji safi. Ni hali hiyo inayoibua hofu ya mlipuko wa magonjwa kama kipindupindu.
The situation in the entire region is dire in terms of humanitarian needs. We have places that are marooned, completely cut off from the main supply, where infrastructure are affected, the road network is affected.
Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, zaidi ya maboma 59,000 yameathiriwa na mafuriko nchini. Takriban watu 29 wameripotiwa kuaga dunia huku zaidi ya familia 20,000 zikiachwa bila makao. Mashamba ya kilimo ya upana wa ekari 11,500 yamelowa maji. Rose Wangoi, NTV.